Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabi wasallam. Amma ba'd, mustamiuna alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii anwani yake inaitwa arqi nasa au ilaji arqi nasa, namna ya kutibia arqi nasa. Ma huwa arqi nasa? Arqi nasa ni nini? Mard arqi nasa, maradhi ya arqi nasa ni nini? Arqi nasa ni tatizo la mshipa mkuu wa fahamu katika mwili wa mwanadamu. Arqi nasa ni maradhi yatokanayo na mshipa mkuu wa fahamu katika mwili wa mwanadamu. Isikilize vizuri hii. Inawezekana una matatizo mazito katika mwili wako halafu ujitambui kwamba yanatokana na mshipa mkuu wa fahamu katika mwili wako. Mshipa huu unatokea huku kwenye ubongo, huku unashuka katika mifupa ya shingo mpaka unapofika hapa katikati unagawa tawi, moja linakuja kulia na lingine linakwenda kushoto. Kisha unakatiza mshipa huo katikati ya uti wa mgongo wa mwanadamu mpaka kuja kufika katika mifupa ya nyonga hapa, unarudi unatengeneza tawi kwenda kulia na kwenda kushoto. Sasa ikoje? Asema mardhu arqi nasa huwa mardhu yusahibu alaman shadidin ala tuli asb warqiyin wa fi aghlab ahyani yu'thirun ala janibi wahidi faqat min jawanib aljismi. Mwanachuoni huyu anasema maradhi ya irqi nasa, hayo niliyoanza kukuelezea hapo awali, kichwa cha habari nilichokieleza, maradhi hayo ya irqi nasa ni maradhi ambayo yanaleta maumivu makali sana sana sana, kuanzia tuli ya asbi warqi, kuanzia kwa ule urefu wake ule mshipa wenyewe katika hali ya namna hiyo, na maaghlab sana huleta katika baadhi ya zama huleta yu'thiru ala janibi wahida, huleta athari katika upande mmoja tu, yani maradhi hayo yakamkuta mtu upande mmoja wa mwili wake, lakini upande mwingine ukawa ni mzima tu katika hali ya namna hiyo. Nasema ghaliban ma yantaj arq an-nasa bisababi daghti التنتؤات الموجودة في عمود الفقري على عصبي. Anasema na mara nyingi au ghaliba mara nyingi katika hali ya hiyo shida huletwa matatizo kwa sababu ya dhaghti, kufungika au kukaza natuati zile ambazo hizo natuati kitaalamu zinaitwa ni maujudati fi umudi alfiqari, zinazopatikana katika zile pingili pingili za mgongo. Sasa zile zinapopata dhakti zile zinapokuwa zimefungika au zimekaza katika hali ya namna hiyo, basi zitaleta shida katika asbi yenyewe, ule mshipa utapata matatizo. Sasa wa indama tadhiqu almasafati almawjudati fi umudi alfiqari mimma yusabibu shuuri bialami wa huduthi tihabati. Sasa basi inapotokelezea hali ya namna hiyo na inapotokelezea tadayuq, Masafa ya ule mshipa wenyewe ambao unaopati kwa mjibu kwa ule utaratibu wa ule urefu wa umudi alfiqari, zile ule uti wa mgongo wenyewe kwa urefu wake na urefu wa ule mshipa unaokatiza ndani ya ile umudi alfiqari, ule uti wa mgongo katika hali ya namna hiyo, mimma yusabibu shuuru bialami wa huduthi tihabati, basi hapo kwa kutokea ile tadayuq, ule dhiki, kukunjika, kukaza, kukamaa au kubiringita kokote kule kwa zile nani, kutikisika kwa zile pingitu, kunaweza kukaleta maumivu makali ya uti wa mgongo na shida zingine katika uti wa mgongo na mambo mengine kadha wa kadha yanaweza yakatokelezea hapo. Kama yumkinu an yash'ura almarid bilwakhzi shadid fi almanatiqi almusabat, anasema kama jinsi ambavyo mtu ambaye aliyepatwa na hili tatizo la pingili za mgongo zile na ule ile nani yake ule mshipa wake uliokatiza katikati, kunaweza kukamletea wakhzi, ganzi. Kwa hiyo hata wale wanaotibia ganzi si tu waseme kwamba tuna dawa za ganzi, lakini kuna kile chanzo cha ganzi yenyewe. Yaani unapotibia ugonjwa lazima ujue na chanzo chake ni nini, kama jinsi tunavyoelezea kwanza chanzo na sababu na dalili, na kisha tunakupana dawa yake. Kwa hiyo mtu anaweza kung'ang'ana kutibia ganzi, lakini isimfikishe ile dawa mtu kumponya, ni kwa sababu pia hujazingatia ile asili ya ganzi yake ni nini katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tukaweza kukuandalia dawa yetu hii inaitwa Irqi Nasa. Naambie tunataka Irqi Nasa au Irqi Nasa, nitakupatia Irqi Nasa, nitakupatia. Nitakwenda kuelewa kwamba unakusudia mshipa wa fahamu mkuu unaokatiza katikati ya uti wa mgongo na shida zote zinazoletwa katika uti wa mgongo katika hali ya namna hiyo. Sasa basi, asbabu irqi nasa, sababu za mtu kupatwa na tatizo hilo sasa nini kwa ujumla wake? Kwanza tunasema ni tadayuqu umudu alfiqari alqatani. Kwanza ni kupatwa kwa tatizo au kwa dhiki, umudi alfiqari alqatani, umudi ya fiqari ya qatani hii huku ambayo inaweza kuja kuleta, yani zile pingili za uti wa mgongo zinaweza zikaja kuleta shida. Kitaalamu zinaitwa umudu alfiqari alqatani. Lakini kitu cha pili ambao ni sababu ya pili ni maradhi alqarsi tankisi, maradhi ya qarsi tankisi kitaalamu inaitwa hivyo, yani inhiyaru alaqras allati ta'mal alkawasaid baina alfiqarat, ni shida ambazo za pingili kwa pingili zenyewe kwa zenyewe ambazo zinategemeana, zinakuwa ni kama wasaid, yani unajua unatumia neno kama mchego fulani, yani kichwa kuchegemezea kwenye mchego, yani vitu kama hivyo, kwamba ikileta shida zile baina ya pingili na pingili kunaweza ukaleta matatizo katika uti wa mgongo, katika ule mshipa unaokatiza katikati, na hivyo kuja kusababisha maradhi kwa ujumla wake wa uti wa mgongo na matatizo mengine nje ya uti wa mgongo katika hali za namna hiyo. Tutakuja kuona kwa idhini yake tabaraka wa taala, na dawa yetu ni hii, tutaweza kukupatia na ikaenda kukusaidia ndugu zanguni. Lakini kuna kitu kingine tunasema inzilaq alfiqarat, inzilaq alfiqarat alfiqari, nasema halatu tanzaliq fiha ihda alfiqarat alamami fawqa alukhra, yani kama kupandana, anasema ni hali ya kupandana kwa fiqarati, pingili kumpandia pingili mwenzake, hali ya pingili kumpandia pingili mwenzake. Hiyo Inaweza ikaleta matatizo makubwa sana ya maradhi kwa ujumla ya wake yanaitwa irqi nasa. Kwa ujumla wake yanaitwa irqi nasa. Lakini tatizo lingine, sababu nyingine, hamlu, ujauzito au mimba inaweza ikaleta maradhi ya irqi nasa ambayo hayo tunakusudia. Lakini sababu nyingine tunasema tashannuju adaliyin fi dhahr au al-artaf, sema kupata kukakamaa kwa mgongo. Hivi unajua mgongo huwa unakakamaa eh? Hivi unajua mgongo kukakamaa huwezi ukafanya kuinama au hata kufanya hivi eh? Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde. Na mgongo unauma vibaya shekhe, subhana malikil quddus. Mgongo unauma vibaya sana, omba Mungu akunusuru na tatizo hilo la mgongo. Subhanallah. Dawa yetu hii hapa inaitwa Irqi Nasa. Jipatie dawa yako inaitwa Irqi Nasa. Ama maradhi mengi, dalili, sababu nyingine inayopelekea maradhi hayo ya irqi nasa, tunasema isabati bimaradhi sukari. Mtu mwenye maradhi ya sukari anaweza akapatwa na tatizo la maradhi ya irqi nasa. Kumbuka na kueleza maradhi ya irqi nasa. Maradhi ya irqi nasa tumeshaelezea kwamba ni mjumuiko wa matatizo ya pingili za mgongo na ule mshipa wa fahamu katika mwili wa mwanadamu. Kwa ujumla wake inaitwa irqi nasa. Na mimi nimekutengenezea dawa na nikaita jina hilo hilo, inaitwa irqi nasa. Lakini pia tunasema adamu mamarisati tamarina riyadhia. Sababu nyingine ya watu kupatwa na matatizo haya maradhi ya irqi nasa ni ukosefu wa mazoezi, tamarina riyadhia, riadha. Ama sababu nyingine ni ziadatul wazni, kuzidi kwa uzito. Uzito ukiwa mwingi utapatwa na matatizo ya irqi nasa. Ama sababu nyingine sheikhuha, haithu annaha tusabibu huduthu taghayurati fi umudi alfiqari. Anasema uzee unaweza ukapeleka taghayurati, mabadiliko makubwa sana katika zile pingili za uti wa mgongo. Kwa hiyo ikasababisha matatizo mazima ya maradhi ya irqi nasa. Ama kitu kingine tunasema hamlu ashiyai thaqila, kubeba vitu vizito inaweza ikapelekea hivyo. Ama kitu kingine naumu ala ashiyai shadidi salaba au kathirati nuuma, kulala katika vitu vigumu sana au kulala katika vitu laini sana katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana utakuta wengine akilala kwenye godoro akiamka unakuta limemchonga namna alivyolala. Hivyo inaweza ikamletea maradhi ya irqi nasa. Lakini vipo vitu ambavyo ni hatari sana, kama unavyo viache, vinaweza vikakuletea tatizo la uti wa mgongo. Nini maradhi ya irqi nasa? Kumbuka maradhi ya irqi nasa ni mjumuiko wa uti wa mgongo, kwa maana zile pingili za uti wa mgongo na ule mshipa wa katikati unaitwa mshipa wa fahamu, unakatiza katikati yake katika hali ya namna hiyo. Vitu ambavyo ni vya hatari, aidha unaweza kuviacha au vyenyewe haviwezekani kuachwa kabisa, vyenyewe vipo tu, lakini vikawa ni moja ya sababu iliyo vya hatari kuwa na tatizo la irqi nas. Kwanza umri ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kapelekea mtu kupatwa na maradhi ya irqi nasa. Na umri haukwepeki. Huwezi ukasema niache kuwa na umri mkubwa, haiwezekani. Lakini ni moja ya vitu ambavyo ndio hatarishi sasa vinapelekea vya hatari kuwa na irqi nasa. Kitu kingine ambacho ni cha hatari kinaweza kawa ni sababu ya haraka sana kupelekea kupata maradhi ya irqi nasa, tunasema gulusul fitrati tawila, mtu kuwa anakaa kwa muda mrefu sana kuanzia asubuhi mpaka jioni umekaa tu katika hali ya namna hiyo. Haithu anna gulus limudati tawila akthar ardat lisabati bimaradhi irqi nasa. Mwanachuoni anasema kwa sababu ukaaji wa muda mrefu sana ni moja ya vitu hatari sana vinaweza vikapelekea maradhi ya irqi nasa. Kumbuka na kuelezea maradhi haya ya irqi nasa ni mjumuiko wa uti wa mgongo, pingili za mgongo na ule mshipa wa fahamu unaokatiza katikati ya uti wa mgongo. Kwa ujumla wake vyote hivi vinapopatwa na shida, maradhi yake yanaitwa irqi nasa. Nadhani unanielewa vizuri kabisa ndugu yangu. Na dawa yake tunayo na tukaiita kwa jina hilo hilo, inaitwa irqi nasa. Lakini pia Kitu kingine cha hatari ni isabati bi maradhi sukari. Kama una maradhi ya sukari, hiyo ni moja ya sababu nzito, vitu vya hatari vinaweza kusababishia tatizo hilo. Kitu kingine samna, unene unaweza kukupelekea, ni kitu cha hatari, kinaweza kukupelekea hali ya namna hiyo. Lakini sasa ni dalili zipi aradhi ya irqi nasa, dalili za kuweza kujitambua kwamba wewe una tatizo la irqi nasa? Ni dalili zipi zinaweza kukupelekea kutambua kama na wewe una tatizo la namna hiyo? Dalili ya kwanza ni alam asfali umud alfiqari, maumivu makali katika pingili za uti wa mgongo. Unakuwa na maumivu makali, hiyo ni dalili ya kutambua kwamba una tatizo la irqi nasa. Ama dalili nyingine tunasema anasema kukosa raha wakati ukiwa umekaa au umesimama katikati ya uti wa mgongo kunakopita ule mshipa wa fahamu. Dalili nyingine udhaifu wa viungo katika sehemu ambapo palipotokelezea shida yako hiyo ya maradhi. Ama dalili nyingine ambayo ni ya nne ni kuhisi maumivu makali sana, hasa hasa wakati unapopenga kamasi, unapopiga chafya, unapokohoa, unakuta maumivu makali katika huku mgongoni. Ni moja dalili ya kutambulisha kwamba una maradhi ya irqi nasa. Au dalili nyingine ambayo ni ya tano ni kuenea kwa maumivu makali sana katika makalio. Kuenea maumivu makali katika makalio na maumivu makali katika mapaja na kuenea maumivu makali katika mihundi ya miguu yako. Hizo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba sasa una tatizo la irqi nasa. Ama dalili nyingine ni kuwa na ganzi iliyopita kiwango katika hali ya namna kama hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, dawa yetu ipo tayari na naweza kukufikishia na kutibia kwanza na kuelezea maradhi namna yalivyo, kisha na kuelezea sababu ya maradhi hayo, kisha na kuelezea dalili ya maradhi hayo, na kisha na kuletea na dawa yake ya maradhi hayo. Mimi napatikana Dar es Salaam, na kwa wewe wa mji wa Dar es Salaam ni rahisi sana kuweza kuipata kwa haraka mno, lakini kwa wewe ulioko mikoani tunaweza kusafirishia huko ulipo na ukaweza kuipata, na hata wewe ulioko nchi za nje, bara Afrika, bara Amerika, bara Asia na kwingineko kule, tunaweza kukufikishia dawa yetu na ikakufika. Mimi ninachokitaka tu ni oda yako. Sasa niambie Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, nasi tunahitaji dawa hiyo ya arqi nasa, basi tutakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala inshallah. Mimi niishie hapa kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.